Maryam, tumeshuhudia movement za watu wengi wakiingia hapa tangu tumefika majira ya asubuhi. Kwanza wateja ambao wanakuja hapa kwa wingi ni wateja wa aina gani? Wa vingamuzi, wakuja kutengeneza ama wakuja kulipia ama wanahitaji kupata kamkadi?
Kwa sasa hivi kama mnavyojua, wateja wengi tayari wana huduma yetu, wana vingamuzi vya Azam TV. Kwa hiyo tunapokea wateja mbalimbali kwa wingi. Kuna wale ambao tayari wanavyo muda mrefu, vina changamoto baadhi, na changamoto hizi tunazitatua kwa kategori tatu. Kuna ambaye hajalipa muda mrefu anapata smart card expired, huyo atalipia kifurushi, tunaitumia ujumbe wa correct yake, tunafungua huduma yake, na hapa hapa anaona kinafunguka, anaenda nacho nyumbani. Ukiacha huyo, kuna mteja ambaye tayari decoder hanayo, haijatumika muda mrefu, lakini pia tumefanya update sasa hivi tuna software ya 7C. Unakuta pia hata akilipia kifurushi hatopata chochote. Mteja huyo tunampeleka kwa maintenance, atawekewa flash inayofanya OTA software update, atafanyiwa update na itaendelea na huduma. Kifurushi chake ndipo pale tutakitumia ujumbe, kitafunguka. Pia mteja wa design ya tatu ni kwamba mteja huyu anakuja tayari decoder imeshaharibika, haiwaki na hata ikiwaka haionyeshi chochote. Maintenance pale sasa ndo anakuonyesha ufundi wake kwamba Azam TV kipi tunaweza na nini tunafanya kwa wateja wetu.
Gharama za hizi huduma zote ambazo umezitaja kwamba wanaokuja wengi ni kwa ajili ya matengenezo au marekebisho ya hapa na pale, gharama zake nikoje? Za astaghfirullah ama za nimekaribia?
Tunasema nimekaribia, hatusemi astaghfirullah kwa sababu shida zote tunazimaliza, wenyewe wanafahamu. Kama tukipata wateja baadhi wataelezea namna gani huduma yetu ilivyo vizuri.
Sawa, mimi ni miongoni mwa watu ambao tangu zoezi la kupita katika migodi nimekuwa nikitembea. Tulianzia Manzese, tukaenda Mwenge, tukaenda Mbezi, Gongo la Mboto, na leo niko hapa Kariakoo.
Gongo la Mboto.
Vipi kuhusiana na Kamkadi? Wanunuzi wa hii watumiaji wa hii huduma wanakuja kununua ama ni kwa namna gani?
Sawa, kwenye Kamkadi wateja wanakuja, japokuwa mwitikio tofauti na dishi, kwa maana ya kingamuzi cha antena na dishi. Kamkadi tofauti na changamoto wanayopata wateja wetu kwamba lazima uwe na smart TV, na wateja wetu ni wa muda mrefu, wengi wao bado hawana smart TV, lakini wateja wao wanapofika hapa tunawapatia misingi yote ya kutumia Kamkadi. Ina maana mteja akiondoka lazima arudi, kwa sababu hatumwachi bila kitu cha kuhitaji ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo tunampatia maelezo, tunamshawishi sio tu kununua kingamuzi, tunamwambia kama tayari unahitaji Kamkadi, tuna maduka kibao Kariakoo, tumekuja center. Kwa hiyo kuna LG, kuna Samsung, mteja ataenda atanunua TV na baadhi wanakuja na TV zao, tuna test Kamkadi, mteja anaondoka akiwa na tabasamu zuri.
Kuna wale ambao huwa wanachelewa kurudi majumbani kwao, na mbali na burudani ya mchezo wa mpira wa miguu kuna burudani pia ya tamthilia za hapa na pale, ikiwemo wakali wa wazee wa Ottoman, lakini pia wa story. Wale ambao wanachelewa kurudi nyumbani huwa wanatumia Azam Max. Wateja wa namna hii wanakuja kupata huduma hapa.
Hilo tumeshalitatua. Anayechelewa nyumbani atachelewa kufika, ila hachelewi kupata huduma. Kwa hiyo tayari mteja mpya yeyote kuanzia sasa atapata Azam Max akiwa dukani kwetu. Mteja aondoke bila Azam Max. Tayari tunampakulia application yake, kifurushi atalipia, inafunguka kabla hajafunga kingamuzi chake nyumbani. Na ukija kwa ambao tayari walishanunua bado hawana Azam Max, tuna matangazo mengi, shop zote sasa hivi tunafanya, na ukifika makao makuu Tazara, mteja haondoki kama ana Azam Max. Hata kama amekuja kutengeneza, lazima tutamshawishi, kwa sababu tunajua kwamba huduma hii sio tu nyumbani, na hata nyumbani watu wanagombana. Mtoto anataka katuni, mama anataka kuona The Revenge, na wao pale pale nyumbani utakuta tu mama ananyanyuka na simu yake, anaweka bando, anaingia chumbani, anatatua tatizo.
Haya, kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, kama unachelewa kurudi nyumbani ukiwa kwenye daladala, unaweza kupakua hiyo Azam Max na ukaweka bando lako ukaanza kuangalia tamthilia burudani ambayo unahitaji ama mechi ambayo unatamani kuitazama kwa wakati husika. Lakini tuko hapa Kariakoo kwa ajili ya kutazama huu mgodi, na kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Sasa turudi tena Maryam. Wakati tupo palikuwa Manzese pale, akaja mteja mmoja alikuwa anatweta kweli kweli.
Yaani usingeuliza hilo swali.
Akasema, akauliza yeye anahitaji kingamuzi cha Azam TV lakini cha dishi kiwe cheusi. Akija hapa mtu kama huyo, hii huduma anaweza kuipata?
Tumwache kwanza huyo wa Manzese kabla ya kuleta kingamuzi cha antena, yani baada ya mzigo wa antena kuingia mzigoni kwamba tumeanza kuuza, Wateja wakasema kwa nini antena nyeusi dishi nyeupe? Kwa hiyo kelele hizo zilikuwa za muda mrefu ukimwacha huyo uliokutana naye wewe. Kwa hiyo kampuni imeamua sio tu antena peke yake ni nyeusi, tuna dishi pia, tuna kingamuzi cheusi. Na sasa hivi ukifanya mchezo unaweza ukampatia mteja wa dishi kingamuzi cha antena kwa sababu pia havina tofauti. Kwa hiyo tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kuwapatia wateja hitaji. Wateja wetu wanakuja na malalamiko, lakini wanaisigi yanaishia juu. Haya malalamiko tunafikisha kwenye management, vikao tunavyokaa kila mwezi au kila baada ya miezi kadhaa huwa tunafikisha changamoto zote. Na mabosi wetu tunawashukuru kwa sababu hawawaoni wateja, lakini wanawafikia kutokana na zile changamoto tunavyozifikisha, na sisi tunashukuru mapokeo, majibu yanakuwa ni mazuri, wateja wanapata kile wanachokihitaji.
Tunaweza kuona mfano wa vingamuzi kama vipo.
Mfano
Shughuli ya moto hapa. Leo umejibiwa, unajibiwa kila unachokiuliza.
Leo nimejibiwa kila swali na mfano wa kingamuzi hiki ni cha dishi cheusi.
yeah, imebidi nianze na dishi kwa sababu ndio swali lilipoanzia.
Ndio cheusi hichi.
Hiki ndio cheusi.
Yes, hichi ni cheusi cha dishi kama unavyokiona hapa ndani kipo full. Kuna remote, kuna adapter ambayo inawasha hichi kingamuzi, kuna HDMI pamoja na AV wire. Hizi zote kazi yake ni moja, lakini kingamuzi chenyewe ndio hichi hapa. Hiki ni cheusi, ni cha dishi. Vile vile ukiachana na hichi tuna cha antena. Leo utakuwa mshika mizigo kidogo.
Najua nikitoka hapa napata cha bure.
Kuna zawadi yako usijali. Yeah, naomba nisaidie kutoa sasa hicho.
Hiki kipi hiki?
Hicho cha huko, afu chukue hii box.
Hii. Okay.
Yeah. Hii hapa ni antena, naomba hii hapo. Nadhani mtaona.
Naomba naomba kingamuzi.
Tunataka hii box sasa chini. Ngoja nikupe. Aha.
Hiki ni kingamuzi cha antena. Hiki ni cheusi na hichi ni cha dishi. Niambie nikikupatia hapa labda tofauti utaipata kidogo kwenye hii kwa mbali, lakini huwezi kuvitofautisha kwa haraka haraka. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mteja, kuna wateja tunawapatia vifaa alafu mteja anarudi akwambia, dada umenipatia cha antena nahitaji dishi, namwambia hapana. Sasa hivi mzigo wote ni mweusi. Yeah.
Asante sana Maryam, lakini swali la mwisho sasa kwenye swala zima la vifurushi ni moja ya kitu muhimu sana. Kuna wale ambao wanapenda kutazama tamthilia peke yake, lakini kwa sisi ambao tunapenda burudani ya mchezo wa mpira wa miguu tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, tukumbushe vifurushi ambavyo tuko navyo kwenye visimbuzi vya Azam TV ambavyo tunaweza kuona channel ambazo zinaonyesha burudani ya dabi ya Kariakoo na michezo mingine.
Sawa, tuna vifurushi vya aina 4 na hivi vinaleta ugomvi mara nyingi sana. Tuanze na pakeji yetu kubwa 35,000 Azam Play. Kifurushi hichi kinalipwa sana kipindi ambacho watoto wako likizo, kwa sababu toka gharama za uendeshaji zimepanda kidogo, vifurushi vyetu viko juu. Kwa hiyo ikifika muda wa likizo, hamna mzazi atakayelipa chini ya 35,000 kwa sababu katuni zote kabambe zinapatikana kwenye Azam Play ambayo ni 35,000.
Sasa hizi shule zimefungwa, kwa hiyo sasa hizi wateja wanalipia sana.
Tayari na wao kuna vitu wameshavipata. Unajua tunaanzaga na 23,000. Kwa hiyo mteja anapomlipia mtoto 35,000 na yeye kuna kitu anaona kama mzazi. Kwa hiyo harudi tena kwenye ile package ya chini. Tunashukuru pia watoto. Ukiacha hiyo tuna package 23,000 ambayo hii inahusiana na dubbing hiyo ya tarehe 16. Mteja ambaye kwa sasa na kifurushi cha 15,000 kutoka hapa leo tutapokea wateja ambao wanabadilisha vifurushi kutoka 15,000 kuja 23 kwa sababu Azam Sports yoyote huipati kwenye chini ya 23,000 au 35,000. Hiyo ni kategori ya pili. Ukija kwenye cha tatu 15,000. Hii unapata Azam 1, Azam 2, sinema zetu na baadhi ya channel. Hao ndo wateja leo watakuja kubadilisha kwenda kwenye ile 23. Kwenye 15,000 tuna wiki. Hapa hatujawacha wateja, japokuwa tunapata changamoto kwenye sport tumeondoa wiki, lakini wanafahamu ni kwa nini, wanaona vitu vizuri tunavyowapatia. Kwenye wiki utapata, usipokuwa na 15,000 utalipa 5,000, utaona The Revenge ya Story na tamthilia nyingine baadhi. Tunakuja cha chini kabisa cha 8,000. Wateja wanashindwa kujua, wanalipaga 8,000 wakijua ni ya wiki. Wateja wetu kuanzia sasa hivi baadhi wanafahamu kwamba 8,000 ni kifurushi cha mwezi, ila hautopata Azam 1 na 2. Utapata sinema zetu, Kicks MC na baadhi ya channel, na yenyewe pia ina wiki. Kwa wiki 2,500. Hiyo ni adishi. Ukija kwenye antena, hivyo vifurushi vyote vinne unapata kwa mwezi mpaka pale kwenye wiki. Ila antena imeongezewa tena kitu kwamba mteja akiwa na 500 ndo atapata ile 8,000 kwa siku kwa shilingi 500. Mteja akiwa na 1,000 kwenye ile 15 ya mwezi na 5,000 atapata 1,000 kwa siku, ataona Tamthilia zake pendwa.
Kabla hatujamalizana na wewe, swali la nyongeza ni kwamba nitakaa kwa muda gani nikiwa nimelipia 15,000 ama 18,000 umesema, ili nifike kwenye niongezewe niingie kwenye 23? Yaani kwa muda gani? Naweza nikalipia leo nikakaa wiki nikasema na double tap pale, ama leo leo inabidi nitafute pesa kuongezea kwa juu.
Okay, swali lako limelenga kwenye kubadilisha kifurushi kwamba mteja akae muda gani ili aweze kubadili kifurushi. Kwenye kifurushi cha wiki tumewapendelea kidogo kwamba mteja ili aweze kubadili kifurushi, kama alilipa cha wiki basi asipite ile siku hajabadilisha, apambane abadilishe. Tuna kifurushi chetu cha mwezi. Leo wateja wenye 15,000, kuna wale ambao tayari wana siku mbili. Ikishazidi siku mbili inakuwa ni ngumu kwetu kubadilisha kwa sababu lazima ile pesa irudi tumuunganishe na ile aliongeza. Kwa hiyo ndani ya masaa 24 mteja ajitahidi kuweza kubadilisha kifurushi mpaka masaa 48. Tunawabadilishia na watafurahia mechi zijazo.
Asante sana Maryam, huna baya.
Azam TV, burudani kwa wote.